Ndani tu endelee kuzungumza yale yanayohusiana na mechi ya kesho. Hii si nyingine ni dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba. Sasa tumezungumza pia na magwiji mbalimbali wa timu hizi Simba na Yanga. Twende tumsikilize Mustafa Hoza, nyota wa zamani wa klabu ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Yeye anasemaje kuelekea katika mechi ya hapo kesho?
Kuna mitazamo mingi kuendea game na kila mtu ana namna ambavyo anaichukulia, lakini all in all derby is derby. Unajua mechi hizi normally zinabebwa na mioyo ya tofauti kidogo, na kwa sasa hivi concept ya watu wanaanza kusema kwamba kwa sababu wanaipa Simba upper hand kwenye game hii, lakini ni ukweli ni kwamba hakujawahi kutokea ubora wa timu ukaamua hizi mechi, na
Kwa hiyo tutarajie mechi kama ambavyo tulivyozoea kwamba hizi mechi za dabi huwa hazitabiriki.
yeah, of course, kwa sababu mechi itakuwa na ushindani. Labda nikuambie kitu kimoja tu, labda watu waelewe ni kwamba wakati timu hizi zinapokuwa zinakutana, mioyo ya uchezaji inabadilika, umeelewa? Na kuna kitu ambacho kwamba nakiona kwamba Simba haijawahi kuwa underdog kwa Yanga na Yanga haijawahi kuwa underdog kwa Simba. Na kuna kitu kimoja tu ambacho ni kigumu watu wengi kukifikiri ni kwamba wakati katika kipindi cha miaka 3 hii Simba alikuwa anaonekana ana upper hand ya kushinda kwenye hizi game, lakini watu wote matokeo tunayaona, umeelewa?
Naam.
Ni ukweli ni kwamba Simba imekaa kwa muda mrefu na wana timu nzuri na wachezaji, lakini unajiuliza kwa nini hawapati matokeo mazuri ambao wanayatarajia kwa Yanga. Na nitakupa mfano mdogo tu, laiti kama kwa performance ya Simba ilivyokuwa hivi na wangekuwa na uwezo wa kuapply as if wana apply zile international game against Yanga, kungekuwa na kitu kinafanyika. Na ninachokiona ni kwamba sasa hivi kuendea hizi dabi, Simba ina mchanganyiko mkubwa sana wa foreigners kwenye hii club, na hiki kinapelekea ule moyo ule wa yani ile winning mentality ile ya dabi kupungua.
Naam.
Let's say kwamba Simba ingekuwa at least kwenye first 11 wana performance yao ingekuwa iko nzuri, 75% ya players wangekuwa wa Tanzania. Kwa performance ilikuwa Simba sasa hivi, Yanga angekuwa anapata yani wangekuwa Simba angekuwa bado anaendelea kuvunja rekodi ya kuwafunga Yanga magoli, lakini why hii rekodi haitokei? Kwa sababu kuna mentality inapotea ya hizi game za dabi kutokana na uwingi wa watu wa foreign na kuikabili dabi. Ukiangalia siku za nyuma hivi, siku zote wakati Simba iko vizuri zaidi siku za nyuma ilikuwa na uwezo wa kushinda goli 4, goli 5. Of course kaka zetu walishinda mpaka goli 6 huko, lakini ukiangalia Simba sasa hivi ilivyokuwa iko bora, ilikuwa haina sababu ya kuzivunja hizo rekodi, mimi naelewa.
Naam.
Lakini kwa nini inashindikana? Ni approach ambayo kwamba wanaendea wachezaji katika hiyo game. Kwa hiyo mimi siwezi nikatoa upper hand, nakubali kwamba Simba sasa hivi ina timu nzuri, lakini kuna kitu kinatakiwa kiingizwe inapofika game kama hii.
Naam, ni Mustafa Hoza huyo beki wa zamani wa Simba na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars akizungumza kuelekea katika mechi ya kesho. Umemsikia hapo vizuri. Tutafungua pia line zetu kuweza kusikia kile ambacho unasema wewe mwanamichezo, lakini kwa sasa hebu tuagane na Infinix Hot 10T ambayo tulikuwa nao bwana. Pita katika duka lililo karibu yako la Infinix ili uondoke na simu hii ya kijanja ya Infinix Hot 10T ambayo ni bora kweli kweli. Ukiwa nayo hii bwana, kila kitu kinakuwa ni burudani.
Ule utani wa watani wa jadi, Simba na Yanga, ngebe na tambo za mashabiki, vilio vya furaha na machozi ya karaha. Haya yote tutashuhudia tarehe 8 kwa Mkapa.
Kwani wao wanasemaje?
Sisi lengo letu ni kuchukua makombe yote. Tulianza na Mapinduzi, tutafuata FA, tutakuja ligi kuu.
Kikombe watakachokichukua labda kikombe cha chai. Hebu leta.
Mtoto ana kauli za shombo.
Sawa sawa, nakubali unioe, lakini sasa ndoa yako wewe, makubaliano yetu rasmi yatakuwa tarehe 8.
Ni mechi ya kuweka rekodi, heshima na kuonesha uwezo na thamani ya kila kikosi. Mitaa itapendeza kwa rangi nyeupe na nyekundu, njano na kijani. Mwisho wa ubishi ni dakika 90 uwanjani.
Subutu.
Hii ni ngoma ya kikubwa, kumbukumbu nyingine mpya katika soka. Ukisimama nchale, ukimung'unya nchale. Uhondo wote huu kwa shilingi 9,000 kwa wiki na shilingi 20,000 kwa mwezi. Lipia mapema kuepuka usumbufu wa kimtandao.
Kwani wao wanasemaje?
Azam TV, burudani kwa wote.
Walisikia wapi kuna simu hot zaidi ya Infinix? Yeah. Ndo chaguo la kwanza la wajanja wote mjini. Yeah. Infinix Hot 10T ndo nayo mi ipo very smooth, nikiscroll zangu kwenye screen naweka pause alafu tupige picha uone quality moto ya kutamba nayo Insta. Infinix Hot 10T moto moto, piga picha zinatoka moto, iwe front au back camera moto moto. Infinix Hot 10T. Simu yako space ndogo, daka Infinix Hot 10T. What's up? Naitwa Frida Amani na enjoy smartphone mpya moto ya Infinix Hot 10T. Daka Infinix Hot 10T mpya utishe na front camera na back camera zenye quality moto, space kubwa na ofa moto ya GB 70.
Lakini tunawasikia pia hata malejendari. Tumetoka kumsikia Mustafa Hoza, nyota zamani wa Simba, yeye akiutazama mchezo huu, na yeye anasema hii ni mechi ambayo huwa haiamuliwi na nani yuko bora, na Wakongo wengi wanasema hivyo, na tushawauliza wengine wanasema hivi. Tutakuja kumsikia Tambwe anasemaje kuelekea mechi hii, lakini Boniface Ambani anasemaje kuelekea katika mechi hii. Eh bana, bado tuko na Bida Bida.
Naam.
Yes, hebu twende Bida Bida hapa kabla ya kumpisha mnyama mwingine akae hapa. Sekeli Jeyara yupo hapa na bibi Jessica wazungumze hapa. Kigelegele ametulia pale na mpira wake, asije akalia kesho lakini.
Mimi nina mambo matatu nataka niongee. Kwa kuwa umemalizia na kigelegele, nianzie na yeye katika hayo mambo yangu matatu.
Naam.
Unajua siku zote Mwenyezi Mungu huwa anamjalia mja wake kile anachokihitajia.
Anachokihitaji.
Yaani ukiomba heri atakupa heri, ukiomba shari atakuacha na shari yako. Sasa ndugu yangu Kigelegele na wenzake hawa wana msemo wao, huwa wanasemaga tumeipenda wenyewe, acha ituue.
Ituwe wenyewe.
Na Mungu kwa sababu anataka wenyewe kufa, tarehe 8 kesho hiyo Jumamosi watakufa kweli. Yaani hawana mswalie mtume, watakufa tu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaenda kwenye dabi, lakini unaiangalia Simba Sports Club katika mechi zake za nyuma mfululizo inaingia vipi katika dabi? Inaingia ikiwa iko vizuri, yani katika kila takwimu utakazoziweka Simba imeshamfunika mpinzani wake. Umeona? Ukienda kwenye angalia hata kwenye ile top score, ukiangalia kwenye wafungaji tano bora, kwanza nenda kwenye wafungaji wa ligi hadi sasa hivi tano bora, unaweza ukamtoa mtu mmoja tu, Chris nani Dube wa Azam, lakini hao waliobakia wote hapa ni wanyama Simba Sports Club.
Yes. Idadi ya mabao
Unaenda unaangalia kwenye mtu kama Morrison, mtu kama Chama na wachezaji kwa ujumla, morali yao, matokeo yao, performance zao katika mechi za nyuma kuelekea kwenye dabi wako juu zaidi, yani ya kupitiliza. Tunaenda kwenye dabi tukiwa kocha bora wa mwezi Simba, mchezaji bora wa mwezi Simba.
Simba.
Ukiangalia magoli, aina ya magoli yanayofungwa, burudani inayotolewa ni Simba. Kwa hiyo kwa ufupi tunaenda Simba, yani kikumiliki mpira Simba, kiungo, kila kitu.
Kinara wa asisti.
Yani kwa ufupi tunaenda kwenye dabi, watu washazoea kwamba yani popote na Afrika nzima ishazoeleka hii pira biriani.
Sekeli umemsikia huyo?
Subiri nimalize kidogo. Pira biriani limezoeleka, linapatikana Simba, lakini tunasema si Jumamosi tunaenda kuleta pira futari, na futari hiyo sio futari hizi za vichochoroni. Futari kwa maana futari hapa kuna katlesi, kuna sambusa ya nyama, kuna juisi, kuna tende, kuna tambi, kuna makoronya, kuna samaki mzima. Ndio hilo pira futari inaenda kupigwa kesho. Kwa ufupi hawa hiyo kesho tunachosema tunasubiria tu muazini wa swala ya magharibi aazini watu wafuturu, biashara ishaisha.
Sekeli, uwanjani wako. Haya, mpishe mpishe mpishe.
Mimi kwanza niseme tu nashukuru Mwenyezi Mungu kutukutanisha na ndugu zetu hawa watu wa Simba. Hawa wapiga kelele tunawazoea muda wote, lakini mimi nawaambia mwisho wa siku huu mpira ya mpira una matokeo matatu, alafu vile vile mpira unachezwa uwanjani.
Yes. Ikaribia mic hapo. Yes.
Mpira ni mchezo wa wazi, lakini ya mabwana kazi yao ni kupiga kelele na kutuaminisha kwamba wao wako bora, wako bora, wanafunga watu waliopigwa na corona. Umeona? Tusubirie sisi ambao sisi tumeanza kucheza ligi tukiwa pamoja, umeona, ambao ni timu Yetu hii ligi sisi imesimama kwa kipindi kifupi sana. Lakini wenzetu waliokuwa wanafunga huko Afrika wapi wapi wameshambuliwa sana magonjwa na gonjwa hili. Lakini sasa leo hii tunakutana na Yanga ambayo umeanza nayo ligi. Sawa, Yanga ni mtu ambaye kakufunga mara nyingi kushinda wewe unavyofikiria. Umeona? Hii la kusema leo tuna kiungo bora, kocha bora, hizo ni mianya tu ambayo watu wanatengeneza, wanakaa chini, mimi nakaa mimi na pembeni na bana fulani ya mchezaji bora. Vigezo gani ambao wanavitumia? Umeona? Ukiangalia, ukiuliza ile vigezo gani tunatumia kutafuta mchezaji bora wa wiki au wa mwezi, ni mauzauza. Sawa, lakini wanasema leo fulani ni bora. Mimi nasema hivi, kesho ni tarehe 8, ni Mei 8, ndio siku ambayo imeimbwa sana, lakini tunaenda kukutana sasa na kufanya ndio kuungana kwa kitu kimoja ndani ya uwanja.
Naam.
Hapo watu tumekaa nje, wengine wamevaa mashati. Umeona, wanadhani wanapitia kazini nini, lakini mwisho wa siku kesho tutakuwa tuna jezi zetu maalum sasa kwa ajili ya mchezo huo. Na nawaambia hivi, dakika 15 za mwanzo wanangu wanakuwa washaitingisha nyavu.
Mapema.
Mapema sana. Sisi hatusubiri, yani unajua mimi mchezaji wangu kama Kisinda TK Master anakusubiria nini?
Sapong. Kama Sapong.
Yaani kipindi Mpenja anasema hujambo Dar es Salaam, hasalamu alaikum Afrika Mashariki na ulimwengu wa soka. Yaani kipindi hicho tayari TK Master yupo kwenye 18 ya watu. Alafu kipindi hicho sasa Pascal wa Sultana atandika leli na mwamuzi anafunika penalti pale. Yaani Emmanuel,
Kesho kuna penalti itapatikana kesho.
nakwambia hivi, kesho dakika 15 Emmanuel Mwandembwa, naomba uangalie hiyo penalti ambayo atakuwa anaifanya Pascal wa Sultani.
Sio Onyango, maana umemtaja Wawa, sio Onyango tena.
Anafanya, nakwambia Onyango ni mchezaji wa kawaida. Sisi Onyango sisi tunamchukulia ni babu. Unaona, mtu mzima. Ila mwangalieni Pascal Wawa kama hizi mechi mnazifuatia vizuri, ndio mchezaji pekee mwenye dabi hizi anacheza rafu kushinda watu wote.
Jessica unasemaje Jessica?
Anamshinda.
Moja kati ya mashabiki wakubwa wa Mwananchi.
Mimi nadhani hawa wanaongea sana. Unajua mpira ni mchezo wa wazi kama nilivyosema. Na ndio maana unakuta asilimia kubwa Simba ameingia uoga. Sawa, wao wanajiita timu nzuri. Siwezi nikaibeza Simba kwa hapa ilipofikia. Mimi ni shabiki na unajua ni shabiki bora sana. Sijui umeelewa.
Yeah.
Iko vizuri, lakini uzuri wao uko vipi? Magoli offside. Mwadui mwatoa kamasi kule. Au Prison ambao sisi tumechukua pointi ngapi? Juzi tumewatoa FA, hao wamechukua pointi 4. Hawa kikosi bora kwa corona kule sio kwetu. Lakini mimi Jessica Nyoni, Jessica Manji, hii mechi kesho Simba anakufa na hatoamini.
Mnajivunia nini wakati kuna watu wanaiangalia on paper kama Yanga ni nyepesi mbele ya Simba?
Sijivunie kitu chochote. Sijivunie kitu chochote. Ila nataka niseme kitu kimoja. Kuna kitu nimejifunza sana kupitia hizi dabi mbili hizi.
Yes.
Unaona, dabi mbili Yanga ikifika inajiamini kupita maelezo, inapigwa. Simba ikijiamini kupita maelezo. Mimi nasema hivi, Simba wajaze uwanja, Yanga waende wakachukue pointi 3. Alafu Manara anajua amechota sana maji pale Chimala nyumbani. Amesoma ile shule ya Chimala na anajua kwamba Chimala kukoje. Basi kesho Yanga anashinda goli 2. Dakika ya 15.
Nataka mdada wa Simba amjibu Jessica. Nataka mdada wa Simba amjibu Jessica.
Toa jibu.
Tafadhali mpishe hapo amjibu Jessica.
Toa mic hapo. Hawana mpira.
Naona Jessica anamwaga maji sio mchezo. Sasa hebu tuangalie.
Mimi najua Nsajigwa Mwandambo unanisikia hapo Chimala. Najua una mpira bro na unaniogopa sana.
Umesikia lakini Chimala
Umesikia tambo za Jessica?
Nimezisikia tambo za Jessica za kawaida sana kwangu.
Twende.
Sina upinzani sana na wao kwa sababu tunajua uwasibu wetu, uhasama wetu ni dakika 90. Kiukweli naona unaongea tu, ila nashukuru kwamba umetusifia kwamba Simba ni timu bora. Kwa hilo asante Jessica, najua unafahamu sana mpira. Na wewe ndio shabiki wa kweli, hongera kwa hilo. Kingine wewe umesema eti si Simba timu bora kwenye corona. Lakini sasa nataka nikuthibitishie kesho. Hapa hapa unaposema wewe pako salama, mimi nakupiga hizi tatu. Alafu tukitoka mimi na wewe tutakutana.
Thubutu.
Unasema dakika 90.
Mimi nahitaji tukitoka mimi na wewe baada ya mechi, twende ukachukue hati. Ukinifunga twende ukachukue hati ya kiwanja. Mpiji tu hapo Sombari.
Haina shida.
Bana, ahadi Jessica umemwaga hii.
Hiyo ni ahadi. Wewe unaweka nini? Mimi nishaweka hati yangu ya kiwanja.
yeye ameweka kiwanja, wewe unaweka nini?
Wewe unaweka nini? Wewe unaweka nini? Mimi nakupiga kesho.
Mimi sina cha kuweka, ila mimi na uhakika wa kukupiga.
Amini. Mimi unipigi. Kesho mimi nakufunga na utoamini na utorudisha goli habadani. Si
Sawa.
Bana, tusubiri dakika 90
mnajiita kamati ya roho mbaya? Mimi naitwa Msango wa kutoka Chimara, Mariali kwenye mpunga.
ziamue.
Chimala hapo.
Bana, tusubiri dakika 90.
Mimi naona anachojisifia yeye labda zile tunguli tunguli za kule Chimala na nini na nini na nini.
Unaona? Huo sio mpira. Unaona?
Milioni 40 unaona?
Washaingia uoga.
Ndio mimi
Nakataa. Chimala hamna hivyo vitu. Chimala ni wali tu. Watu wote wa Dar es Salaam mnakula wali. Basi kesho tutakula mchele.
Tuambie unajivunia nini kwenye squad yenu ya Simba pamoja na kwamba mmefika hatua ya robo finali ya Champions League ya Afrika Lakini vile vile mnaongoza ligi na Simba wanaonekana wana kikosi bora. Kitu gani ambacho unadhani cha ziada kinaipa nafasi Simba ya kuifunga Yanga? Maana kuna watu wanaamini kwamba bila mechi ya dabi huwa haiamuliwi na nani ambaye ni mkali wakati huo.
Kiukweli ambacho kinaniaminisha sana katika timu yangu ya Simba ni umorali wa wachezaji. Umeona, hicho ndo kikubwa zaidi na ubora wa